Watatu wameuawa na wengine zaidi ya 185 kujeruhiwa kwa mashambulio ya mabomu nchini Iraq. Na katika michezo, klabu ya soka ya Yanga yatumia majengo yake kuhifadhi waathirika wa mafuriko. Habari za usiku huu watazamaji wetu popote pale mlipo, ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Mtasomewa nami Chikulweno, habari za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa. Tunaanza na habari za kitaifa. Rais Jakaya Kikwete amewatembelea waathirika wa mafuriko katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam ikiwemo Jangwani, ambapo amewaahidi kuwapa viwanja na kuwataka wahame ili waondokane na maisha hayo ya kukumbwa na mafuriko mara kwa mara. Mwandishi wetu Fosaro anaripoti.
Akizungumza na waathirika wa eneo la Jangwani, Rais Kikwete amewataka waache tabia ya kung'ang'ania kuishi maeneo hayo na wajifunze kutokana na adha walioipata, hivyo mara watakapopatiwa viwanja waondoke mara moja.
Sasa mtarudi tena hapa?
Fanyeje?
Baba muhali. Hapana jamani.
Hakuna kitu.
Fanya hivi. Pointi kubwa ni hivi. Haiwezekani kila mwaka ukija mvua maisha yenu ya mashaka.
Sawa sawa.
Mtu mzima uishi hivi.
Ndio.
Mtu mwenye akili timamu huishi hivi.
Sawa sawa.
Sasa mnaona sasa msimweka vifaa barabarani. Nyie mnadhani mwakani hayatakuja tena? Yatakuja tu. Sasa nimekuwa pale Mchikichini nimewaambia wenzenu. Ngoja. Nilikuwa pale Mchikichini nimewaambia wenzenu bwana, tutawasaidia mpate viwanja, tutawasaidia muhame. Lakini haiwezekani tuwe tuna maisha haya kila wakati.
Lengo kubwa ni kutambua kwanza athari iliyotokea kwa makazi ya watu pamoja na watu wenyewe wanaoishi katika nyumba hizi. Nimejionea mwenyewe kwa kweli athari ni kubwa sana.
ITV imetembelea kambi mbalimbali walizohifadhiwa, ambapo baadhi ya kambi zimelalamikia kukosa misaada ikiwemo ya chakula, maji, magodoro, huku wengine wakilalamikia kukosa huduma ya choo na kudai kuwa wako hatarini kupata magonjwa ya mlipuko.
Msaada hapa sisi tunahitaji kwa kweli, kwa mfano wakati wa kulala, yani walau kungekuwa chini na magodoro, maana kwetu yamekwenda na maji na nyumba zimekwenda. Kwa hiyo hatujatoka hata na shuka wala yani hata kitenge, na watoto kama hivi basi pa kulala chini.
Tangu jana hapa tumepata mafuriko na hatujala wala hatujapata msaada wowote. Tangu mafuriko yalipoanza tumelala hapa chini kwenye sakafu, mbu wametula, na asubuhi wengine wameondoka wamerudi kwenye majumba yao tu kwenda kuangalia kwamba wafanyeje, ila watarudi tena hapa, lakini hatuna msaada wowote ule.
Toka jana tumepata mafuriko haya, hatujapata msaada wa aina yoyote. Tuna watoto wadogo na mpaka sasa hivi tungepata hata msaada hata kama neti watoto walalie malaria. Vyoo vichafu vya hapa shuleni, yaani hata mtu kwenda chooni anashindwa, tunaweza tukapata maradhi makubwa kulikoni hata haya tulokuja nayo.
Kutokana na hali hiyo, baadhi yao katika eneo la Jangwani wamekuwa na jazba na viongozi wanaokwenda kuwaona bila kuwapelekea msaada na kusababisha wawachukie hata waandishi wa habari, ambapo mpiga picha wa ITV amenusurika kipigo na kujikuta akichaniwa nguo wakati alipokuwa akipiga picha katika maeneo hayo. Tangu mvua zianze kunyesha jijini Dar es Salaam zimesababisha mafuriko ambayo yamesababisha vifo vya watu 20 na wengine zaidi ya 4,000 wakiathirika kwa namna moja au nyingine. Ni baadhi ya wakazi wa maeneo ya Jangwani wakijaribu kuokoa mali zao mara baada ya maji kupungua, lakini lalamiko lao kubwa ikiwa ni ukosefu wa chakula na maji. Nikiripoti kutoka eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.
Mvua zinazoendelea kunyesha mkoani Dodoma zimesababisha mafuriko na kuharibu njia ya reli na kingo za daraja la Gulwe katika kijiji cha Gulwe wilayani Mpwapwa pamoja na mashamba yanayokadiriwa kufika ekari 150. Mwandishi wetu Damian Kanuti anaripoti kutokea Dodoma.
Bainika wakati wa ziara ya mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Rehema Nchimbi, Alipotembelea kijiji cha Gulwe kujionea athari zilizosababishwa na mafuriko hayo, ukiwemo uharibifu wa njia ya reli na kusababisha usafiri wa treni ya reli ya kati kusimama, pamoja na uharibifu wa maeneo ya barabara na kingo za daraja linalounganisha makao makuu ya wilaya Mpwapwa na jimbo la Kibakwe, sanjari na uharibifu wa nguzo za umeme na kusababisha jimbo la Kibakwe kukosa huduma ya nishati hiyo.
Sasa lile ndio ileta maji mara mbili. Maji ya kwanza yalikuja asubuhi ni za saa 4, ikaja kwa wingi sana. Ya jioni ndio yaleta madhara zaidi, mpaka akaleta mifugo mingine kama ng'ombe iliyokotwa imekufa huko kutoka kwa vijiji vya juu, mbuzi iliyokotwa imekufa. Sasa yale ndio kwa upande wa juu huko ndio akawa amepaswa na sehemu zingine, maji akaanza kuja kufuata barabara mpaka mengine akaingia stesheni Malezi.
Ya siku mbili. Kwanza kuanzia majuzi ilitokea mafuriko muda wa saa 2 ya usiku, yakawa mafuriko mengi tu yakavunja nani mto wenyewe unaelekea hivi, lakini nani ikavunja sehemu pembeni, ikaja ikaweka mafuriko moja kwa moja ikapita mpaka sokoni hapo, ikawa imeunganisha kitu kama hicho, maji yote yakawa yameingia ndani.
Kwa upande wake, mkuu huyo wa mkoa wa Dodoma amewataka wataalamu kutoka halmashauri ya wilaya Mpwapwa, wakala wa barabara mkoani Dodoma TANROADS, shirika la umeme TANESCO pamoja na shirika la reli nchini kuhakikisha wanaongeza kasi katika urejeshaji wa miundombinu iliyoharibiwa na mafuriko hayo ili kurejesha huduma kwa wananchi ukiwemo usafiri wa reli ya kati.
Na ndio maana kuna wataalamu tuko hapa na nini kuhakikisha kwamba zile kero ambazo zinawapata wananchi ziwe ni kwa dharura au unakuta kwa kawaida zinaondolewa tena kwa haraka. Sasa kero mojawapo ni hii hapa, na ni vyema hapa tumeona kabisa hapa kuna nikiashiria kwamba kutakuwa kuna tatizo kubwa zaidi kuliko tunavyofikiria. Suluhisho lake pale, ule mchanga ule pale lazima uondolewe ili maji haya yaweze kutembea.
Na katika hatua nyingine, abiria waliokuwa wakisafiri na treni iliyokuwa ikitokea mikoa ya Kigoma na Tabora kwenda Dar es Salaam ambao walikuwa wamekwama kwa siku tatu katika stesheni ya Dodoma, hatimaye wameondoka kwa usafiri wa mabasi kuelekea Dar es Salaam ambapo wameelezea adha waliokumbana nayo.
Tiketi kwanza sumbufu, zinatoka 20, zingine zinauzwa pembeni ya mji, unaona. Sasa sisi tunakaa tunaamka saa 10 tunaenda kupanga foleni pale, tiketi tusipati. Isitoshe tumekaa tena Kalenge hapo siku moja, tunaomba msaada, wanatujibu mambo ya ajabu. Sasa sisi tukashangaa kabisa, tumeondoka pale saa 4 ya asubuhi, tumekuja mpaka hapa Dodoma, tunauliza utaratibu wa usafiri, wanatujibu toeni fujo, wanasema tunakula bwana.
Damian Kanuti, ITV, Dodoma.
Kufuatia mvua zilizonyesha kwa siku mbili mfululizo jijini Dar es Salaam zimesababisha kukatika upande mmoja wa daraja ambalo lipo katika barabara ya zamani ya Bagamoyo na kusababisha msongamano mkubwa wa magari, jambo ambalo limesababisha usumbufu kwa watumiaji wa barabara hiyo. Mwandishi wetu Godfrey Monyo anayo taarifa zaidi.
Katika daraja hilo ambalo ujenzi wake unaendelea, hali iko hivi. Lakini wakati wajenzi hao wakijitahidi kurudisha barabara katika hali ya kawaida, pembeni kidogo ya daraja hilo bado hali iko hivi. Lakini wakati hali hiyo ikiendelea, msimamizi mkuu wa shughuli za ujenzi Bi Aisha Salim, ambaye ni kaimu meneja wa wakala wa barabara nchini TANROADS, amesema marekebisho katika eneo hilo utachukua takriban siku mbili.
Hapa tunachokifanya ambacho ni cha haraka zaidi, kwa sababu hali situation mmeiona barabara kwamba imekatika upande mmoja, kwa hiyo inatumika lane moja. Tunachofanya kwa haraka ni kurudisha kwanza hali halisi ya barabara iweze kupitika kwa njia zote mbili kwa kujaza, kama mnavyoona pale tulikuwa tukijaza udongo, lakini kikubwa kinachoendelea ni kurudisha tu passability kwa wakazi wanaotumia njia hiyo.
Wakati urekebishaji huo ukiendelea, foleni ya magari ilionekana kuwa kubwa, huku watu wengine wakiamua kutembea kwa miguu, na walipoulizwa kuhusu hali hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Na kwa kweli kama ambavyo unaona hali halisi kwa wananchi wote, tumepata shida kwa siku hizi tatu. Hii wanaita ni matatizo ambayo hayatarajiwi, lakini jambo la muhimu ni kwetu Watanzania kujifunza, manake mara nyingi tunapata matatizo ya namna hii, lakini mara chache tunakumbuka baada ya hili kupita.
Kero ni kubwa sana kwa sababu tumeshakaa foleni karibu masaa 3. Nafikiri serikali iangalie zaidi miundombinu kuliko kitu chochote, kwa sababu bila barabara hakuwezi kuwa na mwingiliano wa kitu chochote.
Baadhi ya waendesha pikipiki na bajaji kwao ilikuwa neema, Kubwa kutokana na kupata wateja wengi ambao waliamua kupanda usafiri huo kwa lengo la kuwahi.
Kwa sisi kwa dereva bajaji kidogo tumepata kidogo nafuu, tumepata riziki nyingi na tunaona tunapenya penya sana, tunaingia kila sehemu.
Kama ambavyo unaweza kuona ni msururu mrefu wa magari ambao unatokana na daraja lililopo hapa maeneo ya Kawe kuwa limekatika upande mmoja na hivyo kusababisha magari kupita upande mmoja na foleni kuwa kubwa. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Athari kubwa za mafuriko katika jiji la Dar es Salaam zimetokana na uuzwaji na ujengaji wa nyumba katika njia asili za maji pamoja na maeneo yaliyoainishwa katika ramani ya jiji kuwa hatarishi. Mwandishi wetu Henry Mabumo anayo taarifa zaidi.
Zungumza na waandishi wa habari, baadhi ya waathirika wa mafuriko hayo wamelalamikia serikali kuachia wananchi kujenga na baadaye kutaka wahame katika maeneo hayo bila kuandalia maeneo, huku wakijua jiji la Dar es Salaam lina matatizo ya ardhi.
Hili swala limetoka muda mrefu kwa sababu kipindi watu wanajenga, serikali inaona kabisa watu wanajenga na ni sehemu ambayo ilikuwa haistahili kujengwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani unakuta serikali bado inaviangalia tu. Kwa mfano sasa hivi ndio wanakuja juu kwamba tufanyeje tufanyeje, lakini mambo haya yangetakiwa yafanyike kipindi cha nyuma.
Mkurugenzi wa tathmini ya athari za mazingira kutoka Mamlaka ya Usimamizi na Hifadhi ya Mazingira NEMC Bwana Ignace Mcharo amesema tatizo la watendaji wa serikali kukiuka kanuni na sheria za ardhi limechangia utoaji wa viwanja katika maeneo hatarishi ya mkondo wa maji, hali iliyochangia mafuriko katika jiji la Dar es Salaam.
Mara nyingi unakuta kwamba tunapotoa ushauri kutokujenga kwenye sehemu nyeti kama hizi, pia ni kulinda property ya watu pamoja na maisha. Sasa unaona kwamba huku kote mtu ulivyovunja, ile ni hasara.
Akizungumzia sheria za mazingira na ardhi, mwanasheria wa mazingira Bwana H. Suguta ametoa wito kwa Watanzania wenye uwezo wa kujenga kutafuta maeneo yaliyopimwa kisheria ili kuepuka hasara zinazoweza kuepukika baada ya kununua maeneo kinyemela, hali inayosababisha kupata hasara.
Sheria ya ardhi, sheria ya mipango miji, sheria zote za mazingira na miongozo yake yote haziruhusu watu kupewa maeneo ya mabonde, maeneo karibu na bahari. Kama mnavyoona majumba yote yako ndani kabisa ya mita hizo 60 ambazo zinakatazwa na sheria. Kwa hiyo tukubaliane, tumetunga sheria zetu wenyewe tuziheshimu.
Ni baadhi ya vyombo vya ndani vya vikitolewa nje katika familia nyingi katika maeneo haya ya Chama, eneo hili la Tandale, ambapo hii ni kutokana na mvua zilizonyesha kwa takriban siku mbili na kusababisha athari kubwa ikiwemo vifo vya wananchi katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Na hii ni njia ambayo hapo awali ilikuwa inapitika kwa magari tofauti tofauti, lakini kwa sasa imeathirika kutokana na kujaza maji kwa wingi na mvua zilizotokana na mafuriko katika maeneo haya. Kutoka hapa katika eneo la Chama Tandale jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.
Idadi ya wakazi wa mabondeni waliokumbwa na mafuriko inazidi kuongezeka kwenye vituo mbalimbali vilivyotengwa kwa ajili ya kupata hifadhi ya muda katika shule mbalimbali jijini Dar es Salaam. Tujiunge na mwandishi wetu Esther Sangai kwa taarifa zaidi.
Moja ya vituo hivyo ni shule ya msingi ya Mtakuja iliyoko Vingunguti, ambapo diwani wa Vingunguti Bwana Asa Simba amesema wamepokea watu 105 waliolala usiku wa kuamkia leo na kuomba Wasamaria wema wawakumbuke kipindi hiki, kwani hali siyo ya kuridhisha katika kituo hicho.
Ya jana kuanzia mchana tulikuwa na kituo kikubwa, na ilipofika usiku tukabaki na wale ambao walikosa makazi kabisa, tukawa na watu kama 105. Na hatua ya pili tulitafuta uwezekano wa kupata mikate ili waweze kupata angalau kitu cha kujiweka sawa, na sasa hivi asubuhi tumewatafutia mikate, wamekunywa chai, na tumetafuta chai sehemu tumewapa, wamekunywa. Kwa hivyo tunaendelea, na wapo wa jamaa majirani wameleta nguo kwa watoto ambao wamekosa nguo kabisa.
Mimi na nyumba ya vyumba viwili, yani imeondoka yote. Yani pale nashukuru Mungu nimekimbia na watoto wawili, ndio niliokuwepo na wale watoto, yani ndio nimeponyeka na watoto, lakini sijatoa kitu chochote na nyumba imeondoka yote.
Asubuhi mwanangu aliyokaa hapo ananiamsha kwamba mama amka, maji yameshatuvamia, tunaamka. Kwa kweli hatukutoka na kitu chochote, yani Chumba cha mwanangu kimeanguka, yani imetoka, yani masofa yote, kabati la nguo lote limetoka, yani vitu vingi vimetoka chumbani kwake.
Wakati katika kituo cha Azania Sekondari, diwani wa kata ya Upanga Magharibi Godwin Mbaga akipokea msaada kutoka kampuni ya simu za mkononi ya Tigo amesema watu waliokumbwa na mafuriko walioko katika kituo hicho wamefikia 381.
Tukio tunawashukuru sana Tigo kwa moyo wao wa upendo. Wahanga hawa licha ya kuwa ni wananchi, licha ya kuwa ni binadamu, pia ni wateja wao. Kwa hiyo ninawapongeza na nawashukuru kwa sababu wameweza kuwajali wateja wao katika tabu, licha ya kwamba wako pamoja katika biashara. Lakini aidha nitoe wito.